My sister, my sister ambayo unalialia hapo ati uliaibishwa, ulipigwa picha zikatumwa kwa mitandao, uko hapo unalialia ukitembea na akina Mosiria, ukidanganywa na bloggers. Nataka kukusaidia, nataka kukusaidia vizuri sana. Take advantage of this situation saa hii. Hii ni situation ya ambaye inaweza kuwa turning point kwa maisha yako. Okay? Akina Mosiria na wengine wamefanya vizuri sana, wameweka pressure ya kutosha. Wamekushikia huyu mtu, wamekushikia mtu. Eh? Wamekushikia mtu. Sasa mtu amefinywa kwa kona. Huyu mtu sasa anaweza kukupea chenye unataka. Okay? Kaa chini na your lawyers, lawyers wa huyu mjamaa, because hata yeye anaona risk ya kupoteza kazi yake huko US. Sana sana ile issue iko kubwa sana hapa na yeye kupoteza kazi yake huko majuu. Hakuna kitu kingine kubwa iko hapa. But because hata kumbali hiyo anataka tu kuprotect jina yake. Take advantage. Huyu mtu sahihi akulipa ile pesa unataka. Sio mambo ya kukuambia 50,000 hiyo ambayo walikuwa wametumana ukuje kuambiwa. Akulipe over half million and above. That money will change your life kama uko na hapa. Kama uko na hapa, hiyo pesa ita change your life. You can start your own business na utoke hiyo class, hiyo level ya kuitwa club huko. Kwa sababu koti, kama mtafika mahali muende kotini, my sister. Koti haisikizangi story, koti inaangalia hiyo video, wataanalyze na wataona wewe mwenyewe you met this man for the first time, alafu unaonekana hapo ukimuita baby baby baby, unaonekana hapo ukiitana baby baby for the first time. Wewe mwenyewe ndio umejipeleka ukarudi hapo kwake, ukainama. Wewe mwenyewe tumeona vizuri sana ukiinama, inama kidogo, shika magoti, utaonekana ukiinama kidogo. So hiyo koti itaweigh all those nini, itaangalia hizo vitu zote na wa come up na their decision. So huyu mtu ataachiliwa na bond za 100,000, 200,000, 300,000 na serikali. Hiyo pesa itaenda kwa serikali, sio kwako. Wewe utabaki hapa ukilialia, na within 2 months hii kazi itakuwa imepoa na imeisha, na umebaki pale pale, umebakia kuwa the same person. Na sitaki ukuwe the same person. Lazima hii kuaibishwa iwe imekuja na advantage. Take advantage of this situation. Focus. Focus, my sister. Focus. Sasa ni wakati wako wa kupata pesa kutoka kwa huyu mkora ambaye ndiye alikuwa anafikiria anaanza kukuaibisha. Sasa hii ni time yako sasa ya kupata pesa. Take advantage now, utengeneze pesa kutoka kwa huyu mkora. Huyu sio mtu wa kuhurumia kwa sababu tayari amekuumiza. Umesikia? Focus, focus, na hakuna cha kwenda kotini. Hakuna cha kwenda kotini. Tukubaliane hivyo. Akulipe pesa mingi.
Mosiria akitaka kutengeneza maneno, akitaka kutengeneza maneno ya msichana. Hii nimesikia ukiongea na a Kenyan women activist Oma, yeah, Marion, unaongea na a woman activist akikwambia woman to woman blah blah blah, I want you ukuwe compensated and all that. So ile kitu iko na nita insist, decide what you want to do at the moment. You be, like, believe it or not, at the moment you can do something different with your life, but be careful hawa watu unafuatana nao, because a man is a man, na hao tu ndio wanataka kuonja wakikwambia pole, wanataka kwenda kuona hiyo yenye ilifunuliwa hivi waiume hao, alafu wakuachanishe. Mwingine umwambie venye ulifanyiwa, naye akuje aume how. That is how men are. They use your pain to play significant in your life, alafu wakipata chenye wanataka they move on. And that is why me to you as a woman, it is higher chance, don't play a victim, don't feel sorry for yourself. Na nitarudia, uchi ni uchi tu. Mi mwenyewe nafanya kazi kwa healthcare kama upande wako, kama James Upande, tumeziona zote, hakuna kitu hatujaona. Uchi ni kawaida tu. So it's up to you, unataka kutuonyesha vulnerability ama unataka kutokelezea fighting. You can come out fighting. I believe this can be a turning point to you, for you. Yeah, it can be a turning point. Kama utaenda kwa nini, kwa other, kama utachoose kwenda other platforms kuhojiwa and everything, You have your own platform. You can go on TikTok right now. You can go on YouTube. Believe me, because you're the talk of the town. You do not need kuenda kwa place yoyote ya mtu. Tuuzie ile kitu nataka kutuuzia. But one thing, ukituuzia, we will keep talking and it will not be in your support. Mostly people like us that read in between lines. People like us that want to deal with facts and not emotions. Yeah. If you came out and said that I've learned my lesson, this is what happened, what is the take home? Ni nini umelearn, nini una take home? Nime take home niachane na nyumba za wenyewe. Nime take home wasichana wadogo wachaneni na mabwana za wenyewe. What have you learned? Nime take home wasichana wadogo wacha tufanye kazi. Nime take home that the fact that mtu ako majuu, si ati ufikirie tu because they are providing, they care. No, they don't. That is what you're supposed to come and sell us. But uki continue to play victim, na both of us can, not both of us, but most of us can see, kama tutaenda na pombe, you people mlikuwa walevi nyi wote. So pia yeye tunaweza sema ni boy child, because something I've not nini, we've all learned, na nilisema siku ingine, women are very good supporters. Na ukiangalia sana mwana, nini, kuna wanaume wengi wako in content ama they are doing things, they are makeup artists, and you're supported by women. Na mwanamke atakusupport 100%. But the same woman mwenye anakusupport, ukifanya tu kitu mbaya kwa mwanamke mwenzake, ndio the same woman wataambiana huku, "Hey, wanatutesa, mbona wanatutreat hivyo?" The same woman watakuunfollow wote. Yeah. So also I would like to say that for the sake of boy child, we know amekosea, and I believe mpaka yeye mwenyewe mahali huko he knows amekosea, and he's learning his own nini, his own lessons and paying for his own mistakes somewhere. And therefore I don't think it's fair ati sasa ati watu watafute sijui asirudi mali anafanya kazi, sijui nini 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 nini. No, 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 no. This we saw because the video talks so differently about you, wewe kwanza kama a lady, because to some point it actually shows as if you're the one. Wacha hata yeye kukuinua nguo, wewe ndio unamtaka zaidi. Do you know unamfinya, go and watch that video. Unamfinya hivyo vyote mpaka unavuta kitu yake, anakwambia hajasteady, wewe unang'ang'ana, unapambana, unamwambia haezi toka, haezi toka majuu, alafu akuje. Because let me tell you, sometimes you find there are men wanaweza jaza hata wanawake kwa meza. Kuna wanaume wanaweza jaza wanawake kwa meza, na huyo mwanaume anaweza kwambia, mimi actually, other than putting those women that dances around us and loving their company, I've never slept out of my wedlock, which can also be true. So men are very controversial people, na najua wanaume wanaelewa ile kitu nasema. Whereas anyway, kuna wenye wanaletanga wanawake kwa meza na wanaenda after party. And unafai kujua that we ulikuwa hivyo vyote ulikuwa unataka, yeye bado hakuwa nini anataka. At some point najua mnaongea maneno ya lodging and all that as the video ikienda kuisha. But ukiwatch your video vizuri utaona that wewe ndio ulikuwa unakaa ni kama wewe ndio actually una muabuse sexually. Anyway, najua itarudi pa wewe kusema zile vitu uliambiwa uvute na zile pombe. Remember pia yeye alivuta na alikuwa anakunywa pombe. Yeah. So realist, wewe ndani yako you know the truth. You are abused, yes, hiyo hatukatai juu wewe haukumtoa nguo. Yeah. But tujue pia ukweli what hizo video zinaonyesha juu yako. Yeah. Kama wewe ni mtu wa kunywa pombe and the excuse kila saa unafanya makosa ni kwa sababu ulikuwa mlevi, Then I think it's high time you make a very, very, very important decision about being intoxicated. If I were you, that would have been the last drink I ever have. Yeah.